E bana, kama kawaida tuko hapa Mwembe Yanga, tupo na Mabantu, wasanii fulani hivi vijana ambao wanafanya vizuri sana. Bro, mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Hongera kwa show kali.
Da, asante sana brother, asante sana.
Hey bro.
Kaka, kama kawaida kabisa.
Mbona kama unaikwepa mic bro?
Bwana si kwa lakini kwa nimezubaika na show kidogo.
Unashangaa nini?
Amna, namwangalia mnyama Runya anavyokalisha kaka.
Yeah, watu wanaua bro, hata wewe mwenyewe wote mmefanya vizuri. Hongereni.
Kabisa, asante sana bro, shukrani sana.
Temeke ni home au?
Hey, Temeke ni home, ni sehemu ambayo tumekulia, tumejifunzia mziki hapa, anda Mkubwa Fella and Chambuso, so ni nyumbani. Yeah.
Kumbe nyewe ni moja kati ya wasanii ambao wamepita kwa Mkubwa Fella
Of course, ni mmoja wa wasanii hao ambao tunajivunia, ni mkubwa, yani zao la Mkubwa Fella ambao na Chambuso ambao wanajivunia sana. Yeah.
kutoka kwenu.
Kabisa kabisa.
Mnafanya vizuri by the way, lakini kidogo inaonekana bado mziki wenu haujafika pale ambapo Watanzania wanataka. Mnahisi mnakwama wapi nyewe?
Mimi nafikiri so sisi tu. Kila msanii hata ukimuuliza Konde atakwambia kabisa mziki wake haujafika pale anapopataka. Mimi nafikiri so hakuna msanii ambao mziki wake umefika anapopataka. Hapo wote wasanii wote humu ndani hapo hamna msanii ambao mziki wake umefika sema akasema mimi I'm enough, yani nimetosheka hapa lipo, hapana. Ila na imani wakati sahihi, yani kuna wakati sahihi ambao Mwenyezi Mungu kapanga. Kikubwa ni jitihada, kupigana sana, kupigana zaidi, kuletea kazi nzuri na imani tunaweza tusifike pale tunapopataka ila tukapafikia. Yeah.
Au sio? Nyie ni wasanii ambao mko pamoja muda mrefu, mshawahi kuzinguana?
Si ni binadamu, mimi na damu nyekundu na damu nyekundu tunaumia au sio? Tuna mioyo yetu inaumia kama sehemu tunapokwazika, lazima tuna mauzi kwa sababu hatujakamilika. So tunapokoruzana tunaambiana, oh hapa mmezungua, kwa sababu lengo ni kuikuza Mabantu. So lazima tukoruzane kwa sababu sisi ni binadamu, na ili mjengeke moyo wakubwa, yani moyo wakubwa kwenye kundi, vitu kama hivyo lazima vitokee na mvisolve. So inaaminisha kwamba sisi vishatokea sana vitu na tumevisolve, that's why tuko hapa. Yeah.
Oya brother, inasemekana kwamba wewe ndio unamzinguaga sana mwana.
Hapana, simzinguagi sana ila basi ni mistake tu ndogo ndogo za kibinadamu. Si unajua binadamu hatujakamilika kaka. Yeah, so vitu vidogo dogo sana vya kukaa na kueleweshana. Kama ningekuwa nazingua kabisa ile ungeona kweli yani tumepanic na kila mtu anani, lakini still mpaka tuko mpaka sasa hivi basi ujue tunajuana, na mpaka uona tu ananivumilia basi ananijua vizuri. Na kama ukiona mimi mwenyewe pia namvumilia basi ujue tunajuana vizuri. So ni vitu vidogo dogo sana bro.
Mashabiki wanasema Mabantu mnajua mnafanya vizuri sana, lakini wanatamani mfike international. Nyie mnawajibuje watu kama hao?
Cha kwanza nafurahi kuona kitu kama hicho kwa sababu wanapotuona sisi na sisi ndipo tunapowaza huko huko. So najisikia faraja na inatupa nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi na kufika huko ambapo wanapotaka. Wanapofikiria wao na sisi tunapataka huko huko kiukweli bro.
2020 wasanii wengi wana target kubwa. Nyie mnaweza kuja na album au mnaweza kuja na EP, tutarajie nini kati ya hivyo viwili?
Unajua tumekaa muda mrefu sana hatujaachia kazi. Tunakaa kama takriban miezi kadhaa hivi. Na imani watu wanatamani kusikia Mabantu watakuja na kitu gani kipya, kitu gani tofauti. So mashabiki wa Mabantu na wapenzi wa muziki mzuri wajipange tu kupokea muziki mzuri na kazi ambayo itakuwa tofauti, kazi yani kati ya kazi zetu ambazo zimepita. Na imani sasa hivi 2020 Mabantu tutakuja kitu tofauti sana. So watu tupokee vizuri hivyo bro.
Tutarajie international collab labda kutoka kwenu?
Zipo na zinakuja nyingine zaidi, nyingi zaidi. Yeah.
Zipo tayari?
Zipo ndani na nyingine zipo zinakuja.
Hiyo ni exclusive kabisa.
Kabisa kabisa.
Eti bro, ni msanii gani mkubwa ambaye mlishawahi kumcheki mfanye naye collab lakini akawaletea uzito kidogo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tulipofikia. Inafikia time mpaka bro hapo Harmonize anatupigia simu, wadogo zangu Mabantu, leo tuna tukio fulani inabidi tuje kufanya. Ni hatua kubwa sana. So mimi naamini ukizungumza sana wakubwa ambao wapo, ambao sasa hivi wapo, hauna sababu, yani utakuwa mnafiki kuwataja kama brother hapo Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba, ni wasanii ambao kusema kweli wanafanya vizuri. So ni mmoja wa msanii ambaye anafanya vizuri ambao tuna imani swala la kola, yani tuna imani tunaweza kuambia swala lote tukafanya. Kwa hiyo sina imani kama kuna msanii mwingine anaweza akakataa. Uende kama akikataa, labda sio wakati sahihi wewe wa kufanya hilo swala. Uje management nao sometimes inaweza kuzuia kufanya vitu kama hivyo. Ila sio kwa sababu eti tumcheke msanii aweza kukataa, sina imani naye kwa sababu sisi ni wafanya biashara, wasanii wote ni wafanya biashara, na imani tukileta swala la biashara hakuna mtu mmoja tena anayekataa.
Watu wanasema kwamba wasanii wa Tanzania wasapotiani kabisa, ndio maana muziki wetu unabaki Tanzania hapa hapa na tunawapata wasanii wachache wakubwa. Unazungumziaje hilo swala?
Mimi nakataa kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Hapa wote hapa wasanii wote ambao unaona hapa tupo kwenye tukio la msanii wetu mwenzetu. Ni tukio ambalo yeye kapata sehemu fulani chochote kitu, au sio? Ila watu wamekuja kushow love bila kutaka yani bila kutaka kujua yeye kafanyaje, kalipo nini, kafanyaje, hatataka kujua, wamekuja kusupport, au sio? Kama ungekuwa support yani mimi nadhani hapo ungemwona Harmonize peke yake, ila tupo tumekuja kumsupport wasanii wenzake na wengine wapo mabrother wamekuja kusupport. So mimi na imani Tanzania na hakika Watanzania ni nchi ambayo tunasapotiana sana sana, na ni mfano wa kuiga kwenye nchi tofauti tofauti. Ukiangalia ukija kama East Africa, kila nchi inatamani kuwa kama Tanzania the way wanavyofanya kazi zao. Amini bro.
Brother, watu mtaani wanadai kwamba wasanii wadogo wakichipukia na wakifanya vizuri, wasanii wakubwa wana mind kwa sababu wadogo wanakuwa wanawabania kutokana kwamba hawajapewa support toka mwanzo. Hiyo unasemaje wewe?
Siwezi kuzungumzia sana, lakini mimi siamini katika hicho kwa sababu ukiangalia katika sehemu zote nilizopita ama tulizopita MABANTU, tukikutana na wasanii wakubwa ambao wametutangulia, kiukweli ni watu ambao wanatupa moyo sana na wanatuambia tupambane. So sidhani labda kwa wenzangu wengine, lakini kwa sisi mimi na imani wanafurahi sana my brother. Wana imani vitu tunavyofanya kwa sababu bila wao kiukweli tusingefanya vitu kama hivi. Wao tusingekuwa na akili hata ya kufanya mziki. Wao ndio wametuaminisha na wao ndio wamepeleka Bongo Flava kule ambapo inatakiwa, na wao ndio wanafanya mpaka sasa hivi, waliofanya mpaka sasa hivi mziki umekuwa ni biashara na mpaka vijana sisi tunafanya mziki kama ajira. So sioni kama wana mind, sijajua kwa wenzangu, lakini kwa upande wetu sisi mabaza ni watu ambao wamekuwa wakitupa moyo na kutushauri vitu mbalimbali. So yeah.
Kwa ufupi sana, yani plani za 2020 nyie mmejipangaje kama MABANTU sasa? Yani kwa ufupi kidogo ili wa mashabiki zenu waweze kujua info.
Bigi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulivyopigana mpaka tulivyopigania 2019 ndio vimetufanya mpaka sasa hivi kuwepo hapa. So tunahitaji kupigana zaidi, kupigana zaidi mali tuzidi kuwa wakubwa na tuzidi kuleta yani tuzidi kukua zaidi kwenye tasnia na kikazi zetu. So inshallah panapo majaliwa wategemee tu kazi nzuri kutoka kwa MABANTU, nyimbo kali, video kali, inshallah na imani ndo tutatoa hapa kutusogeza mbali zaidi hapa ili tuleta.
Asante kwa time bro.
Asante pia bro.
Asante.
Shukrani sana.
Bless up, bless up mwanangu, pamoja. Bado tunaendelea.